Sheria za fedha. Nukuu: pesa huwa zinaendeshwa na sheria zake maalumu na wale ambao wanazingatia huwa wanafaidika sana na matokeo yake. Lengo la sehemu hii ni kukusaidia kujua sheria muhimu zinazoongoza pesa duniani kote. Utangulizi. Moja ya jambo muhimu sana katika kuelekea mafanikio yako ya kifedha ni kujua kuwa fedha huwa zinaongozwa na kanuni maalumu, na kila ambaye huwa anazingatia hizo kanuni huwa anafaidika nazo, na kila ambaye huwa anazipuuzia basi huwa anapata madhara kutokana na kanuni hizo. Ila swali la kwanza na la muhimu ambalo unatakiwa kujiuliza ni kuwa, je, unazifahamu kanuni zenyewe? Changamoto kubwa ya kwanza ambayo inawakabili watu wengi sana ni kuwa hawazijui kabisa kanuni zinazoongoza pesa, na kwa sababu hiyo wamejikuta kuwa wanaathirika, na kila wanapojaribu kufanya juhudi kuzipata ndivyo ambavyo huwa zinawaponyoka kabisa. Sheria gani za fedha zimewasaidia watu wengi sana duniani? Pamoja na ukweli kuwa kuna watu wengi sana ambao wamejitahidi kuandika juu ya sheria za fedha na namna ambavyo unaweza kufanikiwa, kuna watu wawili ambao haswa ndio wanachukuliwa kama waanzilishi wa kanuni kabambe za kukusaidia kufanikiwa kifedha katika maisha yako. Wa kwanza ni George S. Clason aliyechapisha chapisho lake maarufu la kanuni tano za dhahabu ambazo zimewasaidia watu wengi sana duniani kote kufanikiwa mwaka 1926. Wa pili ni Mike Phillips, mtaalamu wa mambo ya benki kutoka nchini Marekani, ambaye alichapisha makala yake ya sheria saba za mambo ya fedha mwaka 1977. Tuangalie sheria tano muhimu kwa leo. Ingawa sheria zote hizi ni muhimu, ila leo ningependa tujikite katika kanuni tano, tukichukua kanuni baadhi toka kwa kila mmoja wa wataalamu niliowataja hapo juu. Sheria ya kwanza ni sheria kutoka kwa Phillips, inasema kuwa pesa ni matokeo ya kufanya kitu ambacho watu wako tayari kukulipa, kwani kinawapa faida fulani katika maisha yao. Sheria hii inasisitiza kuwa wakati wote ule unapokuwa hauna pesa, inamaanisha mambo yafuatayo. Moja ni kuwa haujafanya kitu ambacho watu wako tayari kukulipa. Hii inakutaka uanze kufikiria kitu ambacho unaweza kuanza kukifanya ambacho watu wako tayari kutumia pesa zao kukulipa bila kusita. Pili, unapokuwa umepungukiwa na pesa, inaweza kumaanisha kuwa inawezekana unafanya kitu na uko bize, lakini changamoto ni kuwa unachofanya watu hawako tayari kukulipa kabisa. Hivyo kama leo umejigundua kuwa uko katika changamoto fulani ya maisha yako kifedha, unatakiwa kujiuliza ni sababu ipi kati ya hizo mbili ambayo imekusababishia uwe hivyo ulivyo. Zoezi la muhimu la kujiuliza ni kwamba naweza kufanya nini ambacho kwa sasa sikifanyi ili nivutie watu wanilipe pesa. Sheria ya pili inatokana na maandiko ya George Clason aliyesema kuwa fedha huongezeka kwa mtu ambaye anatafuta njia ya kuituma pesa yake ifanye kazi ya faida na imzalie kama mifugo. Hii inamaanisha kuwa hautakiwi kuishia katika hatua ya kwanza tu ya kuweza kuhifadhi sehemu ya kipato chako katika akiba. Unatakiwa uwe na uwezo wa kutumia kuwekeza sehemu ambayo inazalisha. Hii haimaanishi